Bwana, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online? Leo tuko maeneo ya ED, tumekuja kuona mazoezi ya kanisa moja la Neno wakiwa wanaandaa tamasha itakayofanyika Jumapili. Mpendwa mtazamaji, usikosi Jumapili, kiingilio ni shilingi 3000 tu. Hiyo ndio nauli yako. Mpendwa mtazamaji, ni kama bure, ni kama bure. Usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV Online, bila kusahau behind of camera tuko na Seldo. Vipi?
Mambo poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana ndugu yangu, hii ni BIN K TV na tunahitaji kujua kuhusiana na maandalizi ya tamasha yako. Kwanza ujitambulishe na utuambie tamasha imeandaliwaje.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Freddy Kitol na hapa kambini ni mkaaji wa zone ya tatu, village au ja kijiji ni eneo ya kwanza. Mimi ni msanii unavyoniona hapa, naimba kwenye grupu moja la Injili linaitwa GVB, nikiwa na maana kwamba ni Gospel Voice Band. Kwa hiyo sasa, wakati napoimba kule kanisa langu hili niliona kidogo lipo nyuma kimziki. Kwa hiyo nikaamua kwamba ili kuwapush, ili kufanya nao mziki, ili tuonekane na sisi tusionekane kwamba yale mambo ya zamani zamani hivi watu wanachukulia kama sijui nini. Kwa hiyo nikaona bwana, sio vema sana watu wabakie na asili asili, lazima tufanye kitu kama hicho. Na nilitaka hivyo kufanya hivyo kwa sababu ili kuonesha kwamba wasione kwamba hatuwezi, lakini tunaweza. Sema tu mwanzilishi alikuwa ni nani, na watu wote hawezi akawa waanzilishi, lazima mmoja. Kwa hiyo bana, nikaamua kufanya hicho kitu. Nashukuru kama unavyowaona hapo, walinisapoti, waliniunga mkono, na mpaka kwa sasa tulianza zoezi na mpaka tumefikia hapa. Kwa kweli ni safari ndefu sana. Napenda sana kuelekeza watazamaji wote kwamba ilikuwa safari ndefu, kwa sababu chukulia mtu wewe hajajua hata A, uanze kumfundisha A, kwa kweli ni kitu ambacho kinachukua time. Na kwenye masuala ya uimbaji walikuwa wako vizuri, na mpaka tumeanza nao A, B, C wamezoea. Nashukuru sana wamekuja kuelewa. Kwa mpaka tumefika hapa bwana, tamasha liko hapa Jumapili, na ningependa kukaribisha wote ambao wanasikia neno neno neno, wale ambao wanapiga piga ngoma hivi
Wanaokata viuno.
wale wakataji wa viuno wale ya watakuja kuviona Jumapili. Tuko na mziki moja classic sana kiasi kwamba ukiona hautoamini. Ya, kwa hiyo niseme kwamba Jumapili ndo tamasha yenyewe. Ya, ndo gisi ilivyokuwa hivyo.
Sasa unaweza ukaniambiaje kuhusiana na maandalizi yako na jinsi ulivyojipanga?
Maandalizi niseme kwamba yalichukua muda sana. Yalichukua muda, lakini mpaka kwa sasa niseme maandalizi yako vizuri, na kila yeyote yule ambaye ataingia kwenye ukumbi hatoridhika sana na hataamini kama tunaweza tukafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo wasiwe na shaka kulingana hilo swala, na waita wote kwa ujumla wote, yaani yote ambaye anasikiaga tu neno neno aje afike ukumbini, yeye mwenyewe atashuhudia sasa. Au sio mwanangu?
Asante sana, nashukuru sana. Mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online, leo tuko maeneo fulani, nimekutanisha na wasanii wakubwa ambao wanaandaa tamasha Jumapili. Nakwambia usikose katika tamasha ya leo, inafanyika katika kijiji cha ED hapa tukiwa wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma. Mpendwa mtazamaji, usikosi. Nauli ni shilingi ngapi?
Nimeweka hela ndogo sana bwana, kiasi kwamba ukikosa kuja, ndugu mtazamaji, kwa kweli upende maendeleo. Wachukulia nimeweka mtu mmoja 3,000, watu wawili 5,000. Sasa mambo ya kawaida, pengine ningeanza 10,000, 15,000. Bwana mwanzoni hivi mtu ameanza hivi, lakini nimeweka 3,000 jamaa. Kwa 5,000 wawili unakuja na papa sheri unaingia kwenye ukumbi, au sio?
Aisee, nauli ni shilingi 3000 kwa shilingi 5000 kwa watu wawili. Kwa hiyo unakaribishwa Jumapili, usikosi kuwepo. Ni tamasha babu kubwa sana ambayo itafanyika ni katika kanisa la
Kanisa la Neno eh? Kanisa hapa tunapofanyia nani uzinduzi hapa ni MMC. Ukifika Twesa, maeneo ya Twesa hapa tu wewe mwenyewe utasikia mziki. Ya, tukisema Twesa watu wengi wanaelewa Twesa. Ya, kwenye shirika la Twesa hapa.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo ukifika hapa lazima atasikia mziki mwenyewe.
Da, umependeza sana dada.
Asante.
Ndio, unaweza ukatutambulisha kwamba unaitwa nani na uko hapa kwa mambo gani hapa?
Mimi kwa majina naitwa Georgette Andrea, naishi kijiji cha R1 classe 14 plot 6. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya zoezi ya kwaya yetu kanisa la Neno. Mimi ndo kama vile mama mwenyekiti wa kwaya hii.
Asante sana. Unaweza ukatoa wito gani kwa wanajamii wote wanaotuona na wanaotutazama kwa sasa hivi?
Mimi naweza penda na wakaribisha wote. Kiingilio chetu ni shilingi 3000. Naweza wakaribisha wote ili waje kutuona, na najua sisi ndio hii kambi, najua watu wengi watashangaa sana, kanisa la Neno alijawahi kufanya kituko kama hichi. Sasa tunataka tukizindue hichi na kwa watoto tuone kama sisi na sisi Neno tunatona, tunajua kweli, tuwaoneshe kama na sisi tunajua kuimba na kucheza vile vile na kunaandika vile watu wengine. Najua Neno nayo kweli ina wanakwaya na waimbaji wazuri wenyewe ambao wanaweza.
Ya, naona unavyoongea hapa ni kama unacheza, yani uko vizuri, unajiandaa sana Jumapili.
Yani najiandaa sana. Yani hapa natamani hata nirukeruke tu. Yani kwa mazoezi ninafanya mimi, hata watu wakiingia kule watasema yani hawa sijui niseme nini.
Tunashukuru sana na Jumapili tutakuwepo wote Jumapili.
Asante sana, karibuni.
Asante. Mtazamaji wangu alikuwa sio mwingine ni Anzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma, nikiwa nakuletea mambo mapya bila kusahau behind of camera tuko na Seldo. Tena mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV Online, tunakuletea mambo mapya. Asante.